Tarehe 25 mwezi wa 5 2021, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kulikosheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa kabisa inasema Yanga kufanyiwa mabadiliko, Simba kuhamisha hasira zake kwa Yanga. Na habari nyingine nasema Morris asema hatuna presha ya ubingwa, Man City haikamatiki. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa nasema Mwadui Yanga hakuna kulala. 3-0 mabao iliyoifunga Simba dhidi ya Kaizer Chiefs katika mchezo wa ligi ya mabingwa. Na habari nyingine nasema Kiduku Mbabe ulingoni tena, Aguero kutua Barcelona, Lwandamina ajipa matumaini. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na bunge laipa 5 Simba Sports Club ni baada ya kutolewa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ile ya robo fainali. Na gazeti jingine, gazeti ya Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga Mwadui FC kusuka au kunyoa, ni mchezo ukipigwa katika uwanja wa CCM Kambarage leo Jumanne tarehe 25 mwezi wa 5 2021 huko mkoani Shinyanga. Dube hesabu zote kombe la FA. Uongozi wa soka Rwanda wajiuzulu. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Ndugai asema mafanikio ya Simba si haba. Uganda hoi AFCON ya ufukweni. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Chama Boko Miquissone watikisa rekodi ya Afrika. Mwadui Yanga waitaka nusu fainali FA. Nani kupenya leo? Basi tusubiri muda ndio utakaozungumza. Wabunge mashabiki waridhika Simba yao. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa nasema Yanga Azam mlango wazi CAF. Juhudi za Simba zafungua milango kwa Tanzania kupeleka timu nne michuano hiyo, huku ikiwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema kiwango Simba CAF chatinga bungeni. Guardiola asema Aguero atajiunga na Barcelona. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Mwadui moto FA. Mwadui versus Yanga Sports Club kuanzia mishale saa 10 kamili jioni Kambarage Shinyanga leo. Na mastari ya Madrid watoswa Euro 2020. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema njooni mhesabu. Dar es Salaam Young Africans wakisema njooni mhesabu. Ni kombe la Azam Sports Federation Cup leo Jumanne, Mwadui versus Yanga saa 10 kamili jioni Kambarage huko mkoani Shinyanga. Habari nyingine nasema wamepangua kifungo FIFA, sasa wana jambo lao. Bado asema utamu unakuja. Ni Simba versus Dodoma Jiji katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kuwania kombe la Azam Sports Federation Cup katika hatua robo finali kuwania kuingia nusu finali ya michuano hiyo. Na habari nyingine nasema Etkeni mkubwa kuliko wao na Azam FC ya komana Dube. Ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema noma sana, Hazard ataka kurudi Chelsea kisa Mbappe anaenda Madrid. Gazeti Sport Extra linapambwa na habari kubwa inayosema kuelekea msimu ujao, Gomez aleta mashine 4 za kafu. Haya rasmi Tanzania kupeleka timu 4 kafu. TFF yafafanua Yanga Azam zatia neno. Na habari nyingine nasema Mwadui versus Yanga hawatoki salama. Mugalu akiingiwa kifua Simba. Metacha amtibua Mtunisia Yanga. Na habari nyingine nasema Nabi apata majembe ya kazi Yanga. Simba yasitisha mkataba wa beki Mzimbabwe ni Peter Muduhwa. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 25 mwezi wa 5 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumanne njema.